Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kukaa kwamba tumsikilize mtu anaeleza nini.
Amekuja na kitu gani?
Tukajua labda baba amejirudisha nyuma, ameleta lolote, tumpokee baba anachotaka kuongea.
Ah, nataka tusaidiane.
Tukasema baba tunakusikiliza unachoongea. Baba huyu akuzungumza kitu chochote kwanza. Akasema nashangaa mmekaa watu wengi na mimi niko peke yangu.
Lakini yeye ndio aliitisha kikao au amesahau?
Tukasema sisi tumekuja kwa ajili yako tukusikilize wewe. Akasema nashangaa penyewe mmekaa wengi, mimi nimekaa peke yangu, kwanza hiki kikao kwanza sishiriki. Nasimama naendaga. Akatuacha hivi hivi. Yaani akatudhalilisha tu akaendaga.
Anaonekana na ukorofi kidogo.
Inaonekana.
Kwa hiyo ina maana hakuja kusema chochote.
Hamna. Hata shilingi 100 hakuniachia, hata kama sabuni hii chukua shilingi 500 kachukua kipande cha sabuni hakuniachia.
Hamna. Ulivyomwangalia ulijifunza nini? Yaani uligundua nini? Kwa nini alipiga simu? Kwa nini alikuja? Kitu gani ulijifunza?
Yule baba.
Yaani nini ulielewa?
Sijui, mimi niliona kama ni mchawi labda.
Kweli?
Niliona kama ni mchawi amekuja kumaliza mtoto.
Kweli?
Kweli.
Kwa sababu uliona imekuwa ghafla.
Na hajawahi. Labda na baba mwenyewe yupo azungumze naye.
Atatuzungumzia kidogo.
Anisaidie.
Bana, nimeishiwa maswali kwa sababu sina maswali. Yaani baba kamkataa mtoto, baba hatunzi mtoto, baba hana habari na mtoto. Yes, wana historia kidogo. Ka historia kenyewe kana story. Ni kweli huyu mtoto alipatikana nje ya ndoa. Yeah, huyu mtoto alipatikana nje ya ndoa. Lakini kupatikana kwa nje ya ndoa, familia zilikaa wakayamaliza. Jamaa akalipa 180,000, akalipa baskeli, kesi ikawa imeisha. Kwa maana ya kwamba jamaa alikubali kwa hata kama amezaa na mke wa mtu, ila mtoto huyu ni wa kwake. Ukuwepo msikilizaji, malaika wako nilikuwa naye toka 2016, leo ni 2020. Umesema mtoto ana miaka 10 karibu eh?
Ndio.
9. Mtoto anafika miaka 9, jamaa ndo kafika juzi. Yaani ninavyokuambia wewe, tarehe 1 ya mwezi wa 10 katika miaka 9 ya huyu mtoto ndo kafika juzi. Alafu alipiga simu akaitisha kikao, watu wamekaa kikao, alivyofika akasema mbona nyinyi mko wengi niko peke yangu, na sepa. Kasepa. Hatuna shida sana ya kutaka kumjua wala kumjadili, lakini elewa, tambua na ujue kwamba huyu mtoto anaitwa Kalistus, eh?
Ndio.
Anaitwa Bwana Kalistus Mbegalo, ana miaka 9, hatembei, hasimami, haongei, hali chakula, yani hafanyi chochote.
Ndio.
Bwana Kalistus kama unavyomuona. Kwa maana ya kwamba sasa nisikilize, huyu mama anatakiwa ambebe popote aendapo. Yaani hata chooni huyu mama anatakiwa ambebe huyu mtoto. Hata anavyoenda chooni inabidi awe naye huyu mtoto. Kwa sababu yani ukimweka hivi, hebu nishikie kwanza hivi. Ukimweka hivi anaanguka. Yaani naona hamnielewi. Si unaona nimemshika hivi? Look at me. Look at me. Umemwona nimekashika hivi fresh. Sasa ngoja tujaribu kukaweka chini. Pengine labda ndo mtanielewa. Miaka 10. Sawa eh? Haongei, hatembei, hasimami, hali chakula, hafanyi chochote. Sasa ukijichanganya ukasema huyu mbona anaweza akanani, ukimweka tu hivi hutaamini, anaanguka chali, anabaki peke yake. Sijui umenielewa sijui. Yaani ukijichanganya ukasema ngoja nimuweke akae, anaanguka chali, anabaki hivyo kama alivyo. Huu ni mwaka wa 10. Mwaka wa 10 yuko hivi. Na the very bad thing, baba mtu amekataa kabisa. Halei mtoto, hana habari ya mtoto, na ni kiongozi wa serikali ya kijiji. Story inasema huyu bi mkubwa alipata stress kidogo baada ya kuachwa na yule mume wake wa kwanza, watoto wanne na asapoti. Alivyompata mume wa huyu bwana ndo amemwacha asapoti. Amepata mume mwingine ambaye yupo kwa ajili ya kumsaidia. Ukumbuke huyu mama anatakiwa ashinde na huyu mtoto asubuhi mpaka jioni, kama ni shambani, kama ni kila kitu. Sasa yuko mtu ambaye amejitokeza, of course wanaishi naye kama mumewe, Na anamsupport kwa kila kitu na ndio ametupokea leo. Baba kamwene bwana.
Kamwene.
Mapigo.
Asante.
Mimi naitwa Edo bwana. Ulia mwangu litawi nani?
Mimi naitwa Daudi Giliat Kilienyi.
Kilienyi. Wewe ni mwenyeji wa Usokami?
Ni mwenyeji wa Ilogombe, nimehamia Usokami.
Ilogombe.
Wilaya Mufindi.
Umekuja lini Usokami?
Hapa na mwaka huu wa 4.
Huu mwaka wa 4. Niambie, mlikutanaje na Mama Kalistus?
Nilimkuta hapa Usokami, nikawasiliana naye
Mwaka gani?
mwaka majuzi.
Mwaka majuzi. Ulivyotoka Ilogombe kufika hapo ulikuwa mgaya mama ukiwiena?
Ilogombe kweli nilikuwepo na mke wangu, kwa bahati mbaya akafa.
Alifariki.
Alifariki.
Pole sana.
Ndio.
Hiyo ndio ilisababisha ukahama Ilogombe?
Na nikaamua kuondoka.
Ilikutia machungu sana.
Sana.
Ulikuwa na watoto na marehemu?
Watoto wangu nao wakubwa na wameoa. Sasa mimi nikaona kubaki na wakawana waje wananisaidia siwezi.
Sio kitu kizuri.
Ni kitu cha aibu.
Una watoto wangapi Mvina?
Na wawili wa kiume.
Nani na nani?
Anaitwa Emmanuel na Foni.
Kule kule Mufindi.
Mufindi Ilogombe.
Ilogombe. Wameoa na familia zao.
Wana familia zao.
Ukaona hii
Siwezi kuchanganyikana na familia yangu ya kike na kiume na wakawana ni matusi kwetu sisi.
Matusi. Uliomba ushauri kwa watoto kwamba ndemu yenu jamani ndibitaga?
Na nimeaga na wanajua na ninapokaa na ninawatembelea.
Walikupa baraka, mzee nenda.
Tembea salama.
Nisimulie maisha ulivyofika Usokami.
Nilipofika Usokami hapa mimi nimempata huyu mwenzangu.
Ulifika hapo kwa unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa najifanyia shughuli za kilimo barabarani.
Hivi ukifika maeneo kama haya unapanga au unajenga? Nesi ndai kuelewa.
Nditenga ndio huku mbona nditenga.
Kwa hiyo afikite na kusenga moja kwa moja. Hongera sana. Kwa hiyo hapa ni pa kwako.
Pa kwangu tukiwa na mwenzangu.
Okay, nisimulie jinsi mlivyokutana na mwenzio.
Mimi nilimkuta nikamuuliza, akasema kwa kweli nilikuwepo na mtu mwingine, nimeona ananisumbua. Basi nimeamua kurudi kwa mzazi wangu ambaye ni mama yake. Nikasema unaweza ukanipeleka nikamuone mama ili tuweze tukawasiliana vizuri, siwezi kuchukua chenyeji. Na kweli tulikubaliana hilo. Nikaenda kwa mama tukawasiliana.
Mama yake yuko wapi hapa?
Mama yake yupo hapa hapa Usokami.
Hapa hapa Usokami. Okay.
Wakanikubali, wakanipokea, nikamuomba tuweze tukaishi kwenye nyumba yetu.
Alikusimulia maisha yake aliyopitia?
Alinisimulia Aliniambia vizuri tu.
vizuri. Ulijifunza nini hasa kwenye ndoa ya kwanza ya yule baba watoto wanne? Wewe kama ndo unachukua sasa mke, ulijifunza nini?
Nilichoambiwa kwamba wale wenzangu waliokuwepo toka nyuma huko hawakuwa na ushahidi kamili kwa mzazi wa binti huyu,
ndio kwamba
hawakuwa na ushahidi wa kuweza kuishi naye huyu.
Aha. Yani walikuwa kama wanajaribu jaribu hivi.
yani Walikuwa kama wanamchukua tu, hawaelewi mzazi wao ni yupi.
Lakini yule bwana alizaa na watoto naye wanne, kweli alishindwa kuwa hata na ustaarabu tu.
Ndio maana yake mimi nikasemaje, naomba uongee mbele ya wazazi. Kama kweli hawajapatikanika kwa mzee huyu, basi mimi naomba unitokeze kwa wazazi ili nijulikanike kama niwe muoaji kweli kweli.
Nimekuelewa.
Na kweli mimi aliponionyesha wazee, nilienda kwa wazee nikaongea nao, wakanipokea.
Wewe umeenda kwa huyu mama, ana watoto wanne, ana watoto mwingine mlemavu atembei. Umepata wapi huu moyo? Huo moyo wa kibinadamu umeutoa wapi?
Yaani mimi hapo Bwana Edo kwa ujumla, si kwamba hata ninapomuoa mwanamke si kwamba huwa nategemea nipate mtoto.
Nimekuelewa.
Mtoto ni majaliwa ya kutoka kwa Mungu. Na mimi kama nitapata nitakuja kumpata.
Ndio.
Isipokuwa huyu mtoto mlemavu kweli nilimkuta. Nikahama naye mpaka saa hizi naishi naye. Ndio maana wenzetu waandishi wa habari kama ninyi mnatusaidia, huu ulemavu wa aina gani tutasaidiwa vipi?
Ndiyo.
Kwa sababu sasa hivi anakwenda na mwaka wa 10 Na atakuwa mtu wa aina gani na mtoto wa kiume na mamake ni wa kike.
Wa 10.
Sasa sijui tutamsaidiaje huyu mtoto akishaendelea kuwa mrefu kama nilivyoamini.
Nimekuelewa. Nitaka baadaye nitaongea na mama mtu walisemaje kule, lakini niambie, nimeambiwa kwamba baba wa mtoto sasa ameanza kupiga simu. Nisimulie siku ambayo alipiga simu wewe ukapokea, ilikuwaje?
Alipiga simu tarehe 1. Kwanza mjomba wake na huyu hapa aliniambia kwamba nataka nipeleke hii habari kwa waandishi wa habari ili waweze kutusaidia. Kumbe hiyo simu ulipiga wewe ukawa unamtafuta babake na Kalistus, akaitika yeye. Alipoitika yeye akanipigia mimi, akasema nimepigiwa simu na mtu nisiyemjua ni nani? Nikasema amekupigia Edo mwandishi wa habari, alikuwa atake asikie babake wa Kalistus ni nani. Kwa hiyo anaweza akaja hiyo tarehe 1 hapa ili muweze mkawasiliana naye, isitoshe upewe msaada wa yule mtoto mlemavu.
Nikuelewa.
Ndo kitu kilichomchomoa yule kule akafika hapa. Kumbe kwa bahati mbaya wewe siku ile ambayo ulisema Hukuja.
Ile wiki ya kwanza ile.
Ehe, basi bwana, alipoona wewe hukufika, alihojiwa maswala na shemegi zake hawa hapa, tukiwa na mimi mwenyewe, kwamba huyu mtoto huyu angekuwa anatembea na angekuwa anaongea, ungeniachia mimi Kilienyi hapa niende kukaa na mtoto mzuri kama huyu ili nimtumikishe.
Okay.
Mbona ungekuwa umeshachukua? Hutaki kumbeba huyu mtoto kwa kuwa huoni kwako anakuwepo na msaada.